Kila mtu aende wapi sasa? Kwa William Ruto. Kwa hivyo yeye, mimi juzi nilisikia nikasikia uchungu sana kama mama tukitukanwa sisi kina mama, akisema ya kwamba ati kama sijui unawashwa enda sijui wapi huko ukasijui ukasuguliwe. Nataka niseme hivi, kama kwenda State House ndo kusuguliwa, basi alianza kutangulia huko State House alikuwa nani? Yeye alikuwa wapi? Sasa atuambie alienda akafanywa nini huko? Kama kwenda State House ndo kupata matusi hayo yote, yeye alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Kwa hivyo ngoja nimwambie, mshale ni mtamu sana kwa nguruwe, lakini kwa binadamu ni uchungu. Ikiwa kusalimiana na rais ni umalaya, yeye alisalimiana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa nani? Alikuwa nani? Yeye akawa nini sasa? Ehe. Si ni kweli? Lazima tuambiane ukweli. Rais ni William Ruto na kila Mkenya ana haki ya kuzungumza na William Samoei Ruto kama rais wake. Na kuzungumza na William Ruto haimaanishi kwamba wewe ni malaya. Na kuzungumza na rais haimaanishi kwamba wewe ni malaya. Na kama itakuwa ni umalaya, basi utakuwa umeanza na Raila Odinga, kwa sababu yeye alienda akafanya handshake na rais aliyekuwepo. Na sisi, mimi nikiwa waziri, my background inajulikana. Kwa hivyo kuna wale watanyamaza, mimi nikisimama nitamwambia kwanza namjua. Si alikuja akasema nilikuwa nimemkopesha room hapa, alafu nikamuhepa. Si ni hivyo? Kwa hivyo mimi nataka nimwambie watu wame move on. The country has moved on. Kwa hivyo haya maneno ambayo anaenda akiyafanya haya, nataka nimshukuru kwanza rais na waziri wetu wa internal security kwamba wao waendelee na kazi yao na sisi kama Wakenya tuendelee na kazi yetu. Lakini siku ile wataharibu mali ya umma, hapo ndipo watakapojua hii nchi is not a banana republic. Watajua hapa kuna sheria na itafuatwa mpaka mwisho. Tunaelewana? Kwa falhada.